Ndio hivyo tutakomaa.
Hiyo situation ambazo unaona kukosa appreciation kwa watu wakubwa na vitu vingine kama hivyo inakukata kwa namna yote ile kuendelea kupambania muziki wako?
Kwa kukata inakata kidogo, lakini hainikatishi tamaa, kwa sababu mimi sio mtu wa kukata tamaa na plani nyingi, ushanielewa sijui. Mimi nimezoea kuhustle. Yaani mimi napenda kuhustle. Naamini heshima ziko sehemu kibao. Ushanielewa sijui bwana. Usipoheshimika mjini utaheshimika vijijini, usipoheshimika vijijini utaheshimika na mashabiki wako. Ndo kama hivi unaona mara tuna perform, watu wanakushangilia wewe. Dar es Salaam mzee, kuperform ni pagumu. Mimi ni kwa dancer najua jinsi ambavyo wasanii wako wanawaza jinsi ya kuperform mjini. Lakini mimi kila siku nikitokea kokote kumejaa kinanuka, na show zangu nyingi nilizo perform nimeperform Dar es Salaam kuliko mikoani. Kwa hiyo unaona zile ambavyo nimekuwa mkali na mkubwa kiasi gani, au sio bwana? Kwa hiyo hiyo pia ni heshima kwangu tosha. Nafurahi.
Okay, tuongee kidogo issue serious kidogo. Hapa katikati mwaka jana nazungumzia mwishoni pale kuna changamoto kidogo iliwapata na vitu vingine kama hivyo.
Yes.
Kwenye page yako ya Instagram, if I'm not wrong, wiki iliyoisha ukaandika kwamba walijaribu kukuua wakashindwa na vitu vingine kama hivyo, some haters nini. Hiyo kwamba kuwa na watu wanaokuchukia alafu nadhani unawajua ama huwafahamu wanatumaga watu wao kufanya hivyo vitu.
Lazima uwafahamu. Unajua unapokuwa unaishi hauna tatizo la mtu na unamwamini Mwenyezi Mungu, chochote kibaya kinachokuwa kinataka kukaribia kukuzunguka unaanza kuonyeshwa, yani lazima uone au la, unajikuta tu unapata taarifa kwa mazingira ambayo mwenyewe huyaamini. Sasa ndo unashangaa, kwa nini? Kwa sababu unajua kilichoniuma mimi nimetumikia wasanii wote, nimetumikia sana wasanii. Nikwambia kutumikia maana nimecheza bure sana. Watu hawajui tu nimecheza bure kwa wasanii wengi, nikiwa na push kazi zao ma underground wakubwa, nikiwa naamini wafanikiwe, lakini na mimi nikiwa naamini na njia yangu nitakuja kufanikiwa. So ulipofika wakati wa mimi kupambania njia yangu, na mimi nina familia na watu na nini na ndoto zangu, nikabidi nianze kupambania ndoto zangu nikiwa tayari nimeshatumikia pia wasanii. Kwani nitegemea love itaendelea kubwa zaidi, kwa sababu dogo walishafanya vitu vyetu bure kabisa. Sasa hivi kajipambania kapata. Ilikuwa ni tamani iwe ni furaha kwao, kama mimi ninavyokuwa na furaha sasa hivi ninavyomuona Dogo Noma na move, ninavyoona kina Fibi Madensa ambao nimewasaidia, wasio Afande Mula kina nani, niliwasaidia kutoka moyoni, wana move na fly. Na wao nitegemea watakuwa na fly hiyo, lakini sasa unakuta unaonekana umeingilia ugali wa watu. Unanielewa sio bro? Ninaanza kuleta matatizo. Sasa mimi ugali wa watu upi nilioingilia? Mimi napambania maisha yangu na familia yangu, au sio bwana? Siwezi, sijasema naenda kuchukua nafasi ya mtu yoyote. Mimi siwezi kuchukua nafasi ya mtu yoyote. Na wala hamna mtu atakayesema mimi naenda kuchukua nafasi ile. Na naamini ukiwa hivyo utakuwa sio mtu mzuri pia. Yes.
Ni heri upambanie na njia yako kwa kama wewe ambavyo unaweza.
Yeah, mimi napambania ugali wangu, napambania ndugu zangu, napambania familia yangu na washikaji zangu. Mimi na ndoto zangu, ndoto zangu mimi kubwa, labda nikwambie, mimi ndoto yangu kubwa ni kumfanikishia mtu yoyote ambaye anaamini yeye kaishapoteza, yani hana mwanga wa kufanikisha. Na ndio maana mimi hata washikaji zangu wengi nilikuwa nao ni wale ambao nikikwambia nilipotoa na sasa hivi unavyowaona wana shine, unaweza usiamini.
Noma sana.
Yes.
Bana, 2024 ndo hii hapa imeshaingia sasa hivi. Nazungumzia leo ni siku ya tarehe 1 usiku. Chino Wanaman, umejipanga vipi kwa mashambulizi zaidi kwa mwaka huu? Maana mwaka jana ulikichafua sana. Je, mwendelezo umekaaje mipango yake?
Cha kwanza Mwenyezi Mungu ndo anajua pango, lakini kimipango kimimi kibinadamu nimejipanga vizuri sana na kila kitu kiko sawa. So kilichobaki ni Mwenyezi Mungu tu kuendelea kuweka mkono wake tuweze kukamilisha, kwa sababu mara nyingi yeye ndo mimi namuamini sana sana bro. Hata wewe nakwambia, yani ukitaka urelax maisha yako, uenjoy life lako, wewe muamini Mungu. Sawa, kama kuna wengine wana imani zao, lakini mimi naamini Mungu. Kwa mimi Mungu ndo mtu sahihi zaidi ambaye kaweza kunifanikishia vitu vingi sana tangu nikiwa niko chini. Unanielewa? Sio mimi nishai kukaa naamka sina hata chakula, afu la pengine na 15,000, lakini mama ananipigia simu, Wadogo zako wamelala na njaa, na tumia ile hela yote nabaki sina mia na sijala jana usiku. Niliweka ile hela ili nile asubuhi. Lakini baada ya kupigiwa simu naituma nyumbani, alafu nasali namwambia Mungu, umeniona nina njaa, lakini nyumbani kuna matatizo, nimetuma hela. Natuma, siogopi, wewe utajua mimi nitakula nini. Na kweli bro, mimi nakula. Yaani napata nakula, yaani kwa mazingira ambayo yani nishaokolewa kwenye mazingira yote. Unajua wewe magumu yale ambayo ya kukata tamaa, mtu unaweza kusema hapa naweza nikamuua mtu au nikamnyonge mtu tu au nikakabe, ushanielewa sijui. Unajua kuna wale wana mpaka wanapaga, hapana, sijai kufikia, ndo nasema, lakini kuna maisha mimi nimeishi Uswahilini, nimeishi.
Ushawahi kufikia hatua hiyo mzee?
Unaona kuna mtu anapitia hali ngumu mpaka anaona hapo bora nikakabe au nikaibe, unanielewa sijui. Yaani ile stamina ya kuamini kwamba Mungu anaweza kukusaidia, lolote litatokea tu, lazima unakuwa una. Ushawahi kuishi haya maisha bro? Ushawahi kupitia station? Yaani haina mwanga yani kabisa. Alafu ujala na njaa, unajua njaa kubwa.
Unatamani ufanye kitu cha hovyo ili mradi tu upate hela mzee.
Unaweza kukata kwa mangi, kuna angalia maandazi unasema mangi mimi akizubaa mimi ikiwezekana naenda nafungua mimi nakula.
Unapita nayo. Sawa, tuambie hapa katikati bana ukasema kwamba sasa hivi mpango ulikuwepo ni kwenda kuwafuata huko huko wazuri walipokuwa wenye mapiano zao. Hii imekaa vipi? Tumeona collab na mshikaji pale, au sio, kwenye ngoma ya moyo na vitu vingine kama hivyo. Kuna collab nyingine tusitegemee kwa mwaka huu?
Yeah, nyingi kubwa, na hiyo ndo ambalo njia zangu nazipitaga, unajua kama ni chenga kama Messi. Unajua watu wengi Bongo sasa hivi, wasanii wetu wengi wanalenga kushindana wenyewe kwa wenyewe kwanza kwenye muziki na kwenye nyimbo zao wanavyotoa. Nataka nikitoa hapa leo ifunike bia, ifunike shisha, ifunike, ushanielewa sio? Yaani wanalenga kufunikana wenyewe kwenye muziki yao, lakini hawalengi kama kuna biashara zingine ziko wazi mbali, unaweza ukatwist ukaondoka, unanielewa sijui. Na haijalishi msanii mdogo, yaani unatakiwa lazima uwe na mahesabu. Kwa mimi nakuaga na mahesabu ya muziki wangu napotoa. Naweza nikatoa muziki ambao uko nje kabisa na kile ambacho nyinyi mnakitegemea, alafu mimi najua muziki umeenda wapi.
Target hiyo.
Unanielewa sijui? Na hizo ndo zinaniokoa. Ndio maana unaona kuna makendo hayo unajaza, unapigiwa mashow mara Denmark, mara unaona nyimbo yako imepigwa sijui wapi, kwa sababu ya mahesabu. Na unaona mimi nyimbo yangu ukiangalia Coco imeondoka duniani, ukiangalia sio Funga Mageti imeondoka. Ni muziki ambayo yani haijakaa sijui nini, sijui kamchokoza nani.
So tufanye kwa sababu ya kumfunika mtu fulani.
Yes, hapana, mimi sifanyi kwa mimi nafanya kwa mahesabu yangu ya kuondoka. Yaani mimi natamani kuondoka, tuondoke. Yaani natamani kuondoka, nazitamani zile show za Afro Nation na zile za kuondoka bila mahesabu. Sasa mahesabu unafanyaje? Ndio haya unachimbua sasa. Unaona kama Gibela ni nyimbo ambayo inapigwa hadi redio za South Africa. Unanielewa sijui, inapigwa kila kona.
Mpaka kwenye chati zao pia zinakuwepo.
Ushanielewa? Mpaka kwa chati zao ipo. Kwa hiyo ndo mahesabu watu wanaanza kujua. Kwa hiyo ile ndio imenifanya kila naichati naye anakuwa tayari anaijua jina tayari Chino, tayari kaishalipata. Unanielewa sijui? Kwa hiyo inakuwa inasaidia. Au ukiangalia Shui, umeona Shui imeondoka.
Target tu.
Unanielewa sijui? Na hapa ilianza hapa ilikuwa haijaenda.
Ndio.
Lakini umeona mpaka dakika hii mpaka nani sio mpaka Messi anaicheza. Kwa hiyo ndo mahesabu, ndo yani wewe unafahamu muziki wako kuwa na mahesabu yako, usikimbizane na mtu.
No, sawa.
Sema hapa Billnass katoa hii nataka nimfunike na mimi nitoe nyimbo imfunike. Wao sio na mahesabu. Kuwa na mahesabu yako.
Waambie kauli ya mwisho watazamaji wa Kunguge TV na Watanzania kwa ujumla, na kipi ambacho wanatamani kukishare kutoka kwao.
Nashauri kukishare tu kwamba nawashukuru kwa sababu wao ndo watu ambao wameweza kupambana sisi tangu tukiwa chini kwa kutusupport, kwa kutumia mabando yao, kutumia kila kitu chao kuhakikisha tunasimama. Unajua ni kitu kikubwa sana kumsimamisha Mtanzania mwenzio ambayo ametoka chini hana kitu, na wewe mwenyewe pengine ukawa huna kitu, lakini ukamchangia kwa kuweka bando lako, kuangalia nyimbo zangu. Kwa hiyo mimi hilo nashukuru na naamini tutaendelea kukua na tutaendelea kusaidiana. Huwezi jua pengine ulichokifanya kinaweza kuja kumsaidia mtoto wako kwa kupitia mimi, au sio bwana? Kwa sababu mimi si dansa. Kuna wazazi wengi watoto wao pia madansa wanaweza kuja kufanikiwa kupitia mimi, Wakawa na njia nzuri baadaye ambayo itakuja kuwasaidia. Kwa hiyo waendelee kunisupport, waendelee kuniunga mkono kwa sababu vita pia ni kubwa. Si unajua bwana, Vita kubwa sana.
Wachawi ni wengi sana.
Kwa hiyo maombi kwa sana, support kwa sana, na mimi nitafika tunapotaka.
Bana Chino kamaliza kwa kusema kwamba maombi kwa sana kwenye dua zako, basi weka jina la Chino Kid, Chino Wana Man na Wana Man Gang kwa ujumla, kwa sababu hawa jamaa kiukweli kabisa ni wamoja kati ya watu ambao wanatupa burudani ya kutosha sana Tanzania and East Africa kwa ujumla. Nikukumbushe tu, endelea kukaa karibu na Kunguge TV kwa more information, updates za kimichezo, burudani na mambo mengine mengi ambayo yanatokea hapa Kunguge TV, kwenye YouTube @KungugeTV, lakini pia kwenye Instagram @kunguge.tv, kule mjini Facebook Kunguge TV. Nyuma ya kamera ni TOXT Tony Stylish. I go by the name of AJ ENI, binamu yako hapa. Ulikuwa na Chino Wana Man. I'll see you. Easy man.